Sawa sawa.
Asante. Asante sana waheshimiwa. Mheshimiwa kwanza amekuwa hapa mahali akisema kuhusu corruption. Nataka kuingia upande wa corruption. Mwanzilishi wa corruption. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta akiwa na Kibaki amekuja akakuwa waziri wa fedha. Alikuwa waziri wa fedha, yani mhesabuaji wa pesa. Mheshimiwa, wajua niko kwa Uhuru Muigai Kenyatta wakati wenye sijui kama nimeenda nje ya mada na usinidisturb wakati wenye ambao naongea. Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta wamempatia waziri wa fedha. Wakati wakimpatia akienda kumuuliza pesa ngapi zenye ziko kwa kompyuta, alisema kompyuta ahera. Hiyo ilikuwa ni kutengeneza nchi ya Kenya uchumi ama ni kuipa pesa? Wakati unachangia Kenya kwamba unamwambia Mkenya corruption itoke kwa nchi ya Kenya. Kitu cha pili, upande wa corruption, Dr. William Samoei Ruto amepata corruption ama yeye ndio mwenye ambaye anaendeleza corruption? Alipata corruption inaendelea. Mwanzilishi wa corruption alikuwa Mzee Jomo Kenyatta, sio Ruto. Mzee Jomo Kenyatta wamempatia title deed ya Wakenya, alichukua akaifanyisha kwa ya kwake. Mbona hakuifanyisha kama ya Tanzania?
Haya, kidogo tu nikuulize swali.
Wacha nikuje kwa mada.
Kidogo tu nikuulize swali la kurudi hapa kwa mada. Ni kwamba wakati ukipata kitu kinaendelea na ni kiovu, wewe kama kiongozi mzuri utakiendeleza ama utakimaliza?
Lazima ukimalize.
Lazima ukimalize. So ina maana kwamba huyu Ruto akiwa yuko amepata kitu kiovu, ni afanye nini?
Akimalize nyuma.
Asiangalie. Asante.
One, Dr. William Samoei Ruto amemaliza kwa njia moja. Kuna ile mwerevu mwenye ambaye anatapatapa kule nje, alimpa pesa za kuchenga njia. Hizo pesa hazikufanya kazi, alimuondoa kwa mamlaka. Kukuwa naibu wa rais, alikuwa naibu wa rais. Hiyo ni kuondoa ufisadi, corruption. Wanapoondoa corruption, mnasema ya kwamba Dr. William Samoei Ruto afanye kazi na ingia maandamano. Haya mambo ya Ruto must go, nani ameleta? Si ni ile ile mwizi mwenye ambaye alimpatia pesa? Kwani kuna mtu mwingine? Mheshimiwa, wewe mwenyewe memory card yako ni ndogo. Hawezi kuongea mbele za watu. Ni kupweka pweka tu huko nje kama mbwa. Njoo hapa kama wewe ni mwanamume. Hebu ongea tu, sio niongee sasa.
Patie ongee.
Hakuna. Haiwezekani mimi nakushikia kama hutaki toka. Mheshimiwa, wakati nikiwa naongea tulia, huwa kuambia maneno usikie. Nakuja wakati wenye ambao huyu mwizi penye ambapo amekimbia. Nashukuru Mungu ni mkubwa na Mungu ni mzuri. Ametoa hii jambazi ameipeleka kule ng'ambo. Kule ng'ambo hakuna kazi yenye ambao atamwajiri. Mpaka aende akasimama huko ng'ambo akiomba kazi Kenya. Huyo rais mwenye ambao ako na yeye amwajiri huko huko ng'ambo kazi, akae huko huko na aishi huko, sio lazima ache Kenya. Sasa hizi nchi ina amani.
Kidogo tu information. Kuna hichi kitabu jamani nakiacha pale, kama kunacho chochote utaenda kuchanga pale kwa faida ya wale ambao walituacha. Sawa sawa mheshimiwa. Asanteni. Kesho ni siku. Alafu nawakumbusha kesho huenda tukalaunch ile mipango yetu ambayo tulikuwa tumefanya. So kesho ni Jumamosi, tunaweza kuja mapema tukafanya ile mambo yetu, tukaweka hizi mipango yetu ya mchango ya hapa kwa yule ambaye atakapopatikana na shida tukaiweka sawa. Tutajadiliana tujue venye tutapeleka sawa. Asanteni sana.
Na jama, nashukuru sana kwa kunyima nafasi. Wakati unaondoka ndio unipatie nafasi. Huo hivyo hivyo. Uendelee hivyo hivyo miaka zote na kuombea Mungu akuweke uhai. Ili ukininyima hivi hivi kwa tunaongea ukweli mtupu.
Mheshimiwa, lakini nimekwambia chukua nafasi, ukasema nakupeana huyu mwingine.
Mheshimiwa, nashukuru. Asante sana mheshimiwa, sio siku ya kwanza. Hata leo ni kila siku wako wanifanyia hivyo hivyo. Ndio maana yake mimi nimekuambia hivyo. Lazima nikusumbue kwa sababu nakwambia ukweli. Mheshimiwa, wakati wenye ambao wanatambia hapa Kenya watu kututanganya na kuzunguka na uongo wao, sasa hivi nikisha kuongea ukweli watu wanakimbia kwa juu wanajua kwamba naongea ukweli. Kwa nini wasiseme ukweli wenye ambao mimi naongea? Sasa hizi William Ruto, sasa hizi penye ambapo naongea nikiwa nimesimama hapa, Uhuru Muigai Kenyatta hakwenda State House kwenda kuulizia Dr. William Samoei Ruto tufanye nini? Ameenda kuulizia teni lake. Dr. William Samoei Ruto, ulilipa teni ukamaliza? Hakuna mambo mengine yenye ambayo kimempeleka kule State House. Na kama si unafiki wenye ambao amepata huko, alienda nini State House? Iwapo yeye anachua. Sasa hizi anaita Raila Amolo Odinga anataka afanye na yeye kazi. Tulimpatia Raila Amolo Odinga tukamchangia kura zetu. Wanasema Mlima Kenya wako wengi. Kwa nini hawakumpatia Ruto nani Raila Amolo Odinga kiti akakalia kama wao ni wengi?
Kwa saa hizi wanazunguka tu wakisema, "Oh, Mlima Kenya sisi ni wengi." Raila tulimpatia, tukamwongezea wale Wakamba, tukaongezea wale wa ninio, hata mpaka Mombasa nusu yake tukampatia. Mbona hawakumpatia kitu? Hivi leo hii wanaita Raila Amolo Odinga, njoo tufanye na wewe kazi. Wakati wenye ambao wamekuwa na yeye hawakumpatia kitu, leo hii ndio watampatia. Dr. William Samoei Ruto, sitiki pale pale. Nilikwambia kura yangu itakuangusha na itakukalisha hapo hapo. Kufa na kura yangu. Wacha kupembelezana nao watu, kufa na kura yangu. Kwani lazima kuwe na Mlima Kenya? Mara ya kwanza nikwambia kufa na kura yangu na umekalia kura yangu. Mlima Kenya ni milioni 8. Piga hesabu nchi ya Kenya ina milioni ngapi? Kama una uwezo wa kukalisha kwa kiti, toka kwa Wakenya nenda Mlima Kenya, wakupitisha ni kuone. Wakenya tutapigia wenye ambao atakuwa anatufanyia sisi kazi. Nakuja upande wa China. Mchina ni mzuri mara 100. Hapo kama huyu mheshimiwa mwenye ambaye anapweka huyu amekaa chini amefaa nini hepo hepo ya Mchina. Nyasema hiyo hepo hepo kama ni ya Mkenya ama ni ya England. Ni ya Mchina, tayari anaongea akiwa na hepo hepo ya Mchina. Akiongea kuna simu ya Mchina. Mimi mwenyewe niko na simu ya mkopo ya Mchina ndio hii hapa. Simu ya mkopo ya Mchina ndio hii hapa niko nayo. Unasema Mchina asifanye kazi Kenya. Wewe Mwamerika tangu tukae na yeye. Yeye anaangalia matajiri, aangalie maskini kama mimi na wewe. Hivi leo hii unamuunga Mwamerika mkono. Dr. William Samoei, nenda kwa yule Mchina tufanye naye kazi. Wasikutanganye kama Mwamerika atakuangusha kura, basi niakae na huyo Gachagua ampe kura tumuone. Sisi wa Kenya tumeamua kufanya naye kazi. Nenda huko China, chukua pesa, kopa huko, leta maendeleo Kenya. Kuna njia ya Mchina tunatembelea, si ya Mwamerika. Ya Mwamerika tulikuwa tunakaria gari moshi shilingi 3. Wiki nzima uko kwa njia unakuja Mombasa. Mwezi mzima ndio ufike Mombasa. Leo hii tunakuja kwa siku moja, siku ya pili niko Mombasa. Ni kwa sababu ya njia ya Mchina. Leo hii unaniambia nikae na mzungu. Wakati na waste time kwa njia ya kutengeneza uchumi kwa nchi ya Kenya. Leo hii uchumi inakuja kwa siku moja, nimetengeneza uchumi kwa nchi ya Kenya. Mnarekesha kule kwa ile mpufu. Waheshimiwa, tafadhali tukaeni na akili. Mtu asije kuconfuse akili zako eti ya kwamba yeye ni msomi, eti amekusaidia. Asanteni sana waheshimiwa. Njoo uongee mheshimiwa. Tuko na memory card. Mbona saa hizi wataka kukataa? Wataka watu hapa hivi wakae hapa hivi kuangalia.